Mihadarati, kuna pahala anauza mihadarati, kwa hiyo
Mihadarati. Oya, oya. Afu acha bwana kipumbavu. Unajua tupo kwenye media hapa mwanangu. Sio ongea vitu gani?
nani? Umeona sasa amesema kwamba kwenye mihadarati mle anachanganya pilipili iliyo Umeona Feruzi anaanza kuwa mtata.
Ongea kitu gani?
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuniona nimeshaweza kuwasili huku Sinza na kuna mtu nimekuja kumuhoji huku kumbaini, nimekuja kubaini matukio na nikiwa kama afisa nimeweza kuchangamka na unavyoweza kuona nimeweza kupendeza kweli kweli na nimeweza kunyoa vizuri kabisa, na nikuibie tu siri mtazamaji, na kilichotuleta huku ni kuja kumbamba mshenzi mmoja. Kuna mpuuzi mmoja nasikia huu mtaa wote yeye anapiga mziki usiku, anapiga mazeze, anapigia watu kelele. Sasa mimi nikiwa kama afisa siwezi kukubaliana na hili jambo kwa sababu watu wanalalamika, mtu anapiga kelele usiku, mtu ana sauti mbaya, anaimba vibaya, analia kama chura. Kweli haiwezi kukubalika, na hili jambo halitakiwi kabisa, na huu mtaa inabidi tumtoe. Mtu hawezi akaimba anapiga kelele kama chura. Unapigaje kelele? Feruzi wa kuimba anapiga kelele, anapiga kelele, wananchi wote mtaa huu wanalalamika, wanalalamika, anapiga kelele na sauti lake limepasuka sasa hivi, kolomeo lake lina shida, limepasuka hapa, kwa anapiga makelele usiku tu. Sasa haiwezekani wasanii kuimba nyimbo za hovyo hovyo na kuimba ushenzi ushenzi. Unaona hata dada naye anahuzunika kwa sababu ni muhanga wa hilo tatizo. Anahuzunika dada hapo kwa sababu anaona kweli Feruzi anapiga kelele na ni mshenzi. Umeona dada amechekelea hapo, amechekelea hapo, analia pia kwa sababu hii sio utaratibu, huu sio utaratibu. Mtu anapiga kelele, analia kama chura usiku. Umeona sasa mtazamaji, na tumeshakaribia mtaa huu sasa. Nikienda sasa hivi na wamenitufua tufua vya kutosha leo, haijalishi kwake anafuga mambwa, haijalishi anafanya kazi gani, kinachoenda kutokea sasa hivi ni kipigo kikali. Sasa hivi siulizi swali, siulizi swali, watu mtaa umetulia hivi, yeye anapiga kelele, anaimba usiku, analia kama chura. Sasa kwa nini mtu ulie kama chura? Na kwa nini uchanganye watu? Unakuwa unakoroga watu, wanashindwa kulala usingizi, wanashindwa kupumzika, wewe unakuwa unaimba imba nyimbo hazieleweki eleweki. Sasa leo nikiwa kama afisa nimeshawasili na mnasa huyu bwana, kabla ya kumpeleka serikalini namvunja kwanza kidole, alafu baada ya hapo naenda naye, na akinichanganya sana naweza nikamkamata alafu nikampeleka kwa watu akamfyonza vile vile. Siogopi lolote mtazamaji, na nimeshafika kwa kujinadi kabisa na nikuibia tu siri mtazamaji, nimewasili mtaa huu na wananchi wamenipokea vizuri, wananchi wamenipokea vizuri, wamenishauri kama ninaweza nikagombea hata udiwani ili kusudi nikaweza kurekebisha mambo yakakaa vizuri. Umeona wananchi raia wanapita, wameshuhudia ile tukio. Mambo vipi? Shwari. Mwananchi huyo amechekelea, ameridhika kabisa mimi kuweza kuwa diwani wa mtaa huu, na wamesema nikiwa diwani basi niweze asubuhi niweze kufuga hata mambuzi 10 na wapitishia maziwa asubuhi asubuhi kila mmoja lita mbili mbili. Umeona sasa kwao ni hapa. Umeona sasa mtazamaji, kwao ni hapa, na kinachoendelea sasa hivi mtazamaji, ninaenda kumfurumusha huyu bwana. Umeona lile linajifanya linafanya mazoezi, hamna mazoezi yoyote, ni mbwa kaa mbwa wengine, hana lolote mtazamaji. Kameramani rudi nyuma kidogo mtazamaji. Sasa kameramani kaa huku, wewe unanichanganya na wewe akili. Umeona sasa linafanya mazoezi, hamna mazoezi yoyote, na siogopi lolote mtazamaji, naenda kumvunja mguu, natoka naye, majirani watashuhudia. Umeona wale majirani wameona ili tukio na wote wamechekelea, wamenipenda kabisa. Umeona yule dada yule dada amesema ninavyotoka hapa nimpelekee namba yangu aniwekee 20,000 kwenye Tigo Pesa. Moja kwa moja nitarudi kuja kuongea naye, nitarudi kuja kuongea naye. Sasa mtazamaji, nabisha hodi kinafiki. Kameramani ukifika pale uingie kwa machale moja kwa moja. Hodi hodi. Hakuna, hawajibu. Sasa moja kwa moja nikiwa kama afisa umeona sasa huyu anajiita meneja wake, anajiita meneja wake, hana lolote. Umeona sasa, hata umeona hata saa hizo, umeona hamna mazoezi yoyote. Feruzi amepigika, Feruzi amepigika. Umeona kama hivyo, hakuna cha mazoezi, hakuna cha nini. Umeona hata hapa anakaa mtaa wa kitambaa cheupe, humo ndani ana vimwanamke kaa 9 hivi. Bwana mkubwa, kwa nini mnakuwa mnakaa na vimwanamke kaa 9 afu mnavifyonza?
Oya, umetokea wapi kwani? Vipi?
Jamaa. Vipi kwani?
Mtazamaji umeona wamenipongeza, wamesema kuna supu ndani, ninaweza nikaenda kuandaliwa supu, alafu mwisho wa siku nikaweza kuchekelea na nikacha.
Oya.
Vipi?
Wewe tumpeleke.
Nani hamna. Nimekuja kaka, naongea vizuri, naongea vizuri.
Hebu njoo kwanza.
Naongea vizuri, naongea vizuri, naongea vizuri.
Wewe kusema nini?
Naongea tu vizuri kaka, naongea vizuri.
Nani alokuelekeza hapa?
Kameramani, hemu nani kuna bodaboda tu kanielekeza ile.
Afu wewe una heshima eh?
Hamna.
Hebu elezea umekuja kufanya nini?
Tunaongea tu interview nzuri. Nafungua tena kipindi. Mtazamaji, umeona tumeweza kufurahika vizuri kabisa. Tuko na Feruzi huyu mwanamuziki wa zamani. Sasa hivi umeona ameweza kufurahishwa na mimi kuwasili hapa, na ameona kama neema ya mimi kuweza kufika hapa kwa sababu anaweza mambo yakachangamka vizuri. Bana, kisa mambo vipi kwanza?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, pole na sijui tukupe pole, mbona kama upo kimya sana mzee wangu, inakuwaje?
Hebu niambie umekuja kufanya nini? Maana sielewi umekuja kufanya nini hapa.
Bana, mashabiki zangu wengi wanajiuliza vitu vingi sana vinavyokuhusu wewe. Hususan watu wengi sana walikuwa na comment kwenye video zangu wanatamani nizungumze na wewe uweze kuzungumza chochote. Kwanza kabisa chanzo cha ukimya wako, lakini tumeona pia hapa katikati umefanya interview ukisema kwamba hakuna ngoma kali ambayo inaweza ikaipita Starehe na ngoma gani kama sikosei, lakini umesema hakuna ngoma itakayokuja kufanya vizuri kama ile. Kwanza tuanzie hapo, sababu ipi hasa ya kupotea kitambo kirefu kama hivi?
Hamna, mimi nipo kama hivyo unavyosikia, nipo na naendelea kuwepo, kazi zangu bado zinaendelea kuwepo, kwa hiyo Feruzi bado yupo.
Yeah. Feruzi bado yupo. Watu wengi sana wamejiuliza Feruzi yupo ndio, na tunaona, na nikupe hongera mzee mwenzangu kwa sababu tangu kipindi kile Feruzi ni yule yule, habadiliki, hauzeeki mzee wangu, hongera sana.
Asante sana.
Ehe, na tukianzia hapo, hatuoni ngoma mpya bro.
Ngoma mpya ndio hivyo, tupo kwenye harakati, tupo kwenye mipango ya kutoa ngoma. Hivi karibuni nategemea kutoa EP yangu mpya.
Okay.
Kwa hiyo washabiki wangu wakae tayari, hivi karibuni natoa kazi zangu mpya.
Okay, sawa. Na sasa hivi tunaona ushindani ni mkubwa sana na watoto sasa hivi wanakimbizana na upepo kweli kweli. Je, unadhani unaweza ukakimbizana na upepo wa sasa hivi? Maana muziki unabadilika badilika, mama piano, mara nini, mara nini. Unaweza ukakimbizana na huu upepo?
Naweza kwani nisikambizana nao pepo, kwa sababu muziki unaofanya ni ule ule na muziki mzuri unabaki kuwa muziki mzuri.
Okay.
Ya, na wanavyofanya hizo muziki upo kwenye digital na sisi tunadili kwenye digital, humo humo tunabana nao.
Tabana nao moumo.
Ya.
Na unaweza ukatuambia labda katika hizo ngoma ambazo umepanga kuziachia, labda tunaweza tukamwona Feruzi amemshirikisha msanii mwingine, I mean kwamba wa kizazi kipya labda.
Msanii mwingine wa kizazi kipya, wapo wasanii wa kizazi kipya.
Yeah.
Wapo wengi tu.
Na je, tuliona unasema kwamba hakuna ngoma ambayo inaweza ikajizidi Kamanda kama sikosei na Starehe. Tunaona wasanii sasa hivi wanafanya vizuri sana. Koma Sava imefanya vizuri sana. Je, unadhani kweli haiwezi kufikia ile? Na kama haiwezi kufikia ile, umeangalia vigezo gani?
Yaani wewe tafuta nyimbo yoyote, sio kwa mavasasu. Sio kwa mavasasu. Sijui nini, zote tafuta. Katika nyimbo yoyote yani ya Tanzania unavyoona ya Bongo Flava, weka pale juu, weka na Starehe, fananisha. Afu washabiki wapige simu waseme bwana wimbo gani ni bora katika vigezo vyote, afu majibu yatapatikana. Nyimbo yoyote yani, au weke pale na Kamanda afu uone.
Kitu ambacho ninakielewa mimi ni kwamba mziki wa zamani ulikuwa hauhiti sana au ulihiti lakini unadumu. Lakini mziki wa sasa hivi haudumu. Yani unaweza ukatrendi mwezi mmoja halafu ukapotea tukausahau, si ndio? Kwa sababu kuna vitu vingi sana wanazingatia kuburudisha, lakini hawazingatii kuhusu elimu. Umeona mafunzo mle ndani, ngoma ina maudhui gani, hawazingatii sana. Je, unaungana na mimi katika hilo kwamba nyimbo za sasa hivi zimepungua sana maadili?
Hilo usema wewe mwenyewe si unaona? Wewe mwenyewe si unaona?
Mzee, au Diamond kidogo na sija akasema mbona kama ni kazia kazia hivi kwamba sina maadili, au kuna vita kidogo hapa katikati wewe na Diamond?
Hamna, sio Diamond tu, wasanii wengi. Kwani msanii anayefanya muziki ni Diamond peke yake? Wasanii kibao tu, sikiliza mashairi yao, sikiliza muziki yao sasa hivi wanaoimba. Kwa hiyo maadili hamna.
Maadili hamna. Okay, sawa. Tumeona wasanii wengi sana wa zamani wanakuja kama kwa mfano kama 20% alikuja katikati hapa, alitoa ngoma yake sijui inaitwa Milele kama sikosei, ikaja ikapoa na sasa hivi hatuoni tena. Je, wewe utatoa alafu utatulia au ndio itakuwa moja kwa moja hiyo back to back? Maanake mashabiki zako wanatamani kujua kwamba je, Feruzi kama atarudi tutaenda back to back au atapoa tena?
Back to back hiyo. Yaani sasa hivi nikirudi ni back to back. Ndio maana unaona kimya kingi kwa sababu nafanya mipango, nikija sasa hivi sitaki tena kurudi mdogo mdogo kunyonge.
Au sio?
Yeah.
Na sasa hivi tu kwa ukimya, je, una timu ambayo inahakikisha Feruzi anavyorudi anarudi kwa kishindo kikubwa na anarudi akiwa na nguvu kubwa, labda kwenye masuala ya promo na nini, una timu au mzee baba tunapambana wenyewe?
Yani timu ya kwenye masuala ya promo timu ipo. Sio timu kama timu sijui timu washabiki sijui timu, mimi sina matimu.
Usimamizi upo.
Ila usimamizi upo.
Okay.
Yeah.
Na je, kwa wasanii wa hapa Tanzania, ni mtu gani, msanii gani ambaye unaona huyu hajatoka sana, huenda huyu bado ana zile chembe chembe kama sisi tulivyokuwa tunafanya zamani kwa wasanii wa sasa hivi, kwa sababu tunaona mziki umebadilika, lakini wasanii wengi sasa hivi wanafanya yani mziki kulingana na upepo utakavyokuwa, wanabadilika. Je, unadhani msanii gani ambaye sasa hivi bado anakimbizana na kama nyinyi, na unaona kabisa huyu kupotea kwenye game itakuwa sio rahisi? Msanii wa kizazi kipi ambaye unaona kabisa huyu kupotea kwenye game itakuwa sio rahisi?
Kiukweli mimi sijaona bwana, siongee uongo.
Hujaona bado?
Sijaona bado.
Hatari. Na unavyoona kwamba hawa hapa wasanii wa sasa hivi lazima kupotea na kutakuwepo tu kwa sababu ya aina ya muziki unaofanya.
Yeah, miziki yao ndo kama hivyo, haiwezi, haikai, yani haiishi. Kwa hiyo unakuta ni vigumu sana kuona labda ni mwanamuziki gani anaweza kalast, kwa sababu ukiangalia nyimbo zenyewe ndo kama hivyo.
Okay.
Yani ama piano sijui nini, kwa unakuta ni
Mambo lazima yawe mengi hapa. Bana, tumeona kabisa Feruzi tangu kipindi kile ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Ni mtu ambaye nakumbuka kama Rais Kikwete ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishakupatia hadi gari 2000.
Sio Kikwete bwana, mbona unaongea vitu vieleweki?
Mkapa. Alikuwa
Hebu tuachane na hilo swali, hebu tuna swali lingine.
Mtazama, sasa hivi labda unadhani ni kwa nini kitu ambacho kilikufanya ukakaa kimya? Labda ulishawahi kupitia changamoto yoyote kwenye maisha ndio ikakufanya wewe ukapotea kwenye muziki?
Hamna changamoto yoyote. Kwa sababu kwenye changamoto zipo kwenye maisha, lakini sio kama hizo zinasababisha kwamba labda game nini, kwa sababu kama hivyo mziki nao una mambo, una plani zake, una ratiba zake, umeona bwana, na kuna maisha yakiachana na mziki.
Hamna changamoto. Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Na Feruzi sasa hivi ukiachana na swala la muziki anapiga issue gani?
Sasa hivi
Yeah.
mimi nafanya biashara nyingine ukiachana na mziki, muda mrefu tunajulikana.
Kumbe Feruzi nje ya muziki ni mfanyabiashara.
Yeah.
Ni sehemu gani labda unapiga biashara, labda wateja waje na nini? Au biashara gani labda?
Hiyo sio lazima niweke wazi.
Au sio? Umeona Feruzi amesema anauza mihadarati, kuna pahala anauza mihadarati, kwa hiyo
Oya, oya. Hapo acha bwana kipumbavu. Unajua tupo kwenye media hapa mwanangu. Sasa unaongea vitu gani?
nani? Umeona sasa amesema kwamba kwenye mihadarati mle anachanganya pilipili iliyo Umeona Feruzi anaanza kuwa mtata.
Ongea vitu gani?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.